Maeneo yapo, utaratibu ufuatwe kupitia halmashauri zetu za vijiji. Kwanza vipaumbele, mwenyekiti wa kijiji, vipaumbele vya kijiji hiki ni vipi? Ni vyepi? Ubao wa matangazo pale uko mtupu, hamjaweka vipaumbele pale, wananchi wakasome vipaumbele vyao. Lakini kwenye halmashauri kuu yenu ya kijiji mlitakiwa mje na maoni ambayo mnaweza kuja kuwaletea wananchi kwamba sisi halmashauri ya kijiji tumeona vipaumbele vya kijiji ni 1, 2, 3. Wananchi mnasemaje? Mkikubaliana hapa mnaenda kufanya jambo. Lakini kama hamjakubaliana, mwingine wananchi wanataka labda wanataka shule, alafu ninyi mnasema sisi tunataka kituo. Hapa hamwezi kwenda pamoja kwa sababu kazi hii inafanywa na ninyi wenyewe wananchi, kwa sababu mnajitolea kwa nguvu zenu. Kwa lazima kuwa na kitu cha kianzio cha msingi wa watu ni ipi ambayo naweza kusubiri baadaye ni ipi, ili wananchi hawa pia wapate muda wa kufanya na shughuli za kiuchumi, lakini na shughuli zao binafsi. Haiwezekani kila siku ni maendeleo tu pale. Lazima wananchi kwa kipindi fulani wafanye shughuli. Wakati wa kilimo wananchi wafanye kazi za kulima, lakini wakati kama huu ambao tuko tumevuna ni utaratibu wa kawaida ambao mnapanga mtendaji, halmashauri kuu ya kijiji na wananchi kwa pamoja, sio swala la mtu moja moja. Hata kama kuna mchango, mmeona ninyi halmashauri kuu ya kijiji kuna mchango unatakiwa wananchi wachange, msiende kukamata wananchi pasipo kuleta hoja hiyo hapa mkakubaliana hapa. Hawa ndio wenye maendeleo yao hawa. Wananchi ndio wenye kodi zao hawa. Lakini mchango wenyewe mnaopitisha, mkiupitisha huo mchango, je, una maslahi mapana au utatatua tatizo lenyewe? Kama hautatui, mbona mchango mkubwa ndo uko kwenye nguvu za wananchi? Kwa sababu wananchi hawa leo ukisema achange 10,000, achange kila kaya 20,000, ni kweli watachanga. Lakini je, hutawahitaji tena? Cha msingi ni kukubaliana hapa kwamba jamani, tunaenda kusomba mawe, tukakusanye mawe, tukafyatue matofali, kina mama kama ni mchanga wasombelee. Hii mimi naona ndio yenye tija kwa wananchi. Mkianza na hiyo michango ambayo we unaona ni ndogo, mtaanza utawakuta huku. Mwenyekiti, unanisikia? Utawakuta huku porini wamejificha, na wakati huo kumbe wewe una dharura fulani unawahitaji hawa, lakini kwa sababu wanakuogopa umewaagiza wakakuletea 10,000, hutawaona. Wananchi wapewe uwazi wa vitu vinavyotakiwa kufanyika, kila mtu ajue. Na kama ni siku ya maendeleo mmepanga kwa wiki, kuna jambo mnalifanya, mpange wenyewe hapa hapa kwamba siku yetu ni siku gani na siku gani ya kwenda kwenye maendeleo, ili watu waendelee pia kuzalisha uchumi wa familia.